Eh? Ujasikianga sasa Kalonzo anasema ati amechoka kukuanga anatumiwa na Ruto kama kuescape mangori zake, ati watu wakikataa kitu Ruto anasema ati Kalonzo ndiye anaforce watu kukataa. Unasikia sasa leo Kalonzo amekuwa pande za Kilifi akilaunch ofisi za chama yake hiyo Wiper. Then sasa akiwa hiyo place alikuwa anasema that wale watu wenye waliambia Isiolo juzi Ruto must go, hata haizi shtuka sana akisikia Ruto amekuja akasema that yeye ndio mwenye alituma hawa watu. Tunakumbuka bado Ruto akiwa hizo mapande alikuwa anasema that hii mambo ya vaccination ya ng'ombe ni mambo inahusu watu wa Northern Kenya sana sana. Mbona mtu kama Kalonzo mwenye ako huko hivyo Ukambani, vitu kama za yeye na yeye anapanda ndengu, mambo ya ng'ombe yeye inaweza kuwa inamsumbua aje? Sasa wewe unasikia aje? Ati Kalonzo anaambia wasee wake wa Wiper au maviongozi ati ikifika Tuesdays ndio bunge inafunguliwa, waende kama wamekaa side ya majority. Unajua sasa koti iliwaambia that hao ndio wengi. Wanasema ati sasa hiyo Wednesday sasa si inafunguliwa Tuesday, then Wednesday inafaa wapatane kama watu wa Azimio. Kalonzo anakuanga Azimio bado, wapatane kama watu wa Azimio, wakuje hapo hivyo sasa, ile sasa wapange sasa like tutafanya nini sasa na hii leadership yenye tumepatiwa sasa, that sisi ndio wale wenye tuko wengi hapa hivi. Then unasikia bado kwa hiyo event bado anaitwaje, Kalonzo anasemaje that mtu kama Ruto place yenye yako saa hizi ni place yenye haiwezi jisaidia hata kuendea aje juu hata aende au watu na huko hivyo nje penye sasa inasemekana Ruto ataendea watu wakuje wapatie ID, that hao watu watavote bado against yeye juu si ati hao wenye ati anapatia ID wamvotie, si ati hao ni watu wenye wanaishi life ingine poa ati kuliko ni ile yenye sisi wenye tunalipa tax hapa hivi. That sasa anasema mambo zake ni ngori. So hiyo event bado alikuwa na Waititu, na Waititu anasemaje that kila mtu mwenye ako opposed, kila mtu mwenye ako opposed na Ruto ni beshte yao. Yaani ndio usikie sijui wanaona Ruto ni mzii aje, ujue ama jamaa wote ni wakora eh. Sasa sijui kama Ruto ni mkora kualikwa mpaka sasa hawa wakora wengine wamesema tusimamishe vita kwanza, sisi tusipigane, tupigane na ule mmoja kwanza aende. Juu sasa unajua tuseme kama sasa hivi unaona akina Kalonzo, akina Gachagua, akina nani wakiwa pamoja, akina Wamalwa, akina Natembeya, fallout tu lazima itakuja. But at the moment sasa tuko focused, goal yetu ni moja kwanza, common goal ni kwanza Ruto aingie ingie, then hii side ingine sasa ikuwe sasa ni sisi sasa tubaki tukimalizana. Hujasikianga Waititu akisemaje that ile design yenye wanapanga kumobilize makura hapa hivi Kenya nyingine genje design yenyewe mpaka sasa zenye inasemekana ati Ruto ataendi huko hivyo nje ya nchi, ati sasa zitakuja zikikauntiwa, unapata sasa ni ngori sasa kwake kuiba, like ni ngori hiyo design eh? Na sasa vile Ruto akiwa hii side ingine, yeye atakangi kutambua hii side, like yeye hata aonangi worthy competitor kwa hii side ingine, au hata labda sijui washikane wote, ama yeye anasemangaje, like anakonga amedharau hiyo movement, anasemanga hiyo movement haina leader, hiyo movement ni ya watu wajinga eh. Lakini si ulicheki na Kalonzo pia aliclap back na CV yake, akaachilia CV yake na ukiangalia CV yake mzee, ukiweka hivi zipimane nguvu na hiyo ya Ruto kidogo unacheki.